Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama alivyonitambulisha, mimi kwa majina naitwa Lucas Rutainurwa, ndio mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya hili shindano la urembo la Miss Ilala mwaka huu 2021. Ndugu waandishi wa habari, kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuitikia wito wetu, kwa sababu nyinyi kama waandishi nafikiri mnafahamu tunawategemea sana. Kama kazi yenu inavyosema, lengo kwanza ni kuelimisha, kuburudisha, lakini vile vile mna wajibu wa kukosoa sehemu ambapo mnaona panahitaji kukosolewa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuitikia wito wetu. Lakini lengo kwanza la kuzindua mashindano yetu kwanza ni nyinyi waandishi wa habari kutuma habari kwenye jamii yetu ya Dar es Salaam kwamba sasa shindano letu la urembo linaanza rasmi. Lakini vile vile ni wajibu wa kwenu kututangazia mashindano yetu kuanza kwa lengo la wadhamini kujitokeza kushirikiana na sisi kama alivyosema mratibu, kwa sababu kuna changamoto kubwa sasa hivi ya kuandaa hizi shughuli za kijamii. Kumekuwa na tatizo la wadhamini kujitokeza, lakini hauwezi kumlaumu mtu. Kama mnavyofahamu, tulikuwa na changamoto dunia nzima ya swala la COVID-19. Sasa baada ya hapo kumekuwa na changamoto kubwa ya makampuni, ya wafanyabiashara, kwa maana ya biashara zilikuwa haziendi vizuri, lakini sisi kama waandaaji tumejaribu, tumejitahidi kuwasiliana na baadhi ya makampuni na tunategemea baada ya kuzindua leo watajitokeza kushirikiana na sisi. Haya mashindano ya urembo ni mashindano ambayo yameanza muda mrefu, lakini na nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mnatusaidia kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaamini tunapokwenda tutazidi kuyatangaza, kwa sababu kuna perspective nyingine kwenye jamii wanaamini haya mashindano ni ya kiuni, lakini nyinyi ni mashahidi, mmeona kupitia mashindano haya tumeweza kupata warembo wengi kwa miaka tofauti, lakini warembo hao wamekuwa wanafanya vizuri sana kwenye jamii yetu. Kuna wengine sasa hivi wanafanya kazi nzuri, kuna wengine wanafanya kazi kwenye mashirika ya Umoja Mataifa, na tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Awamu ya Sita Mama Samia Suluhu kwa kuweza kumchagua Basilla Mwanukuzi ambaye ndio muandaaji wa mashindano ya Miss Ilala na leo hii kuwa mkuu wa wilaya. Yaani kwa kuweza kumwamini yeye kama muandaaji wa Miss Ilala, no, muandaaji wa Miss Tanzania, inatujengea sisi sifa na inajengea warembo wetu na wasichana hasa kujiamini na kuamini kwamba mashindano haya yanaweza yakakupeleka sehemu ya juu zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu. Naamini serikali ya awamu ya sita sasa hivi inaona ni jinsi gani tunaweza kuwasaidia vijana wetu kupitia njia mbalimbali za kisanii na njia nyingine kama hizo. Lakini kwa warembo ambao labda walikuwa wanataka kushiriki na wameshindwa kushiriki, mimi nilikuwa nawaomba waamini kwamba haya mashindano ni jukwaa ambalo linaweza kuwasaidia kupata nafasi ya kuonekana, lakini kupata nafasi ya kufanya mengine ambayo yanaweza kuwasaidia kwa ajili ya kujiendeleza kimaisha. Na tunaiasa serikali iweze kutusaidia au kusaidia kwa kubadili sera za michezo na za sanaa ili kuziboresha ili ziweze kuwanufaisha vijana wetu sasa hivi. Tumeona serikali inavyowapendelea vijana, hasa vijana wanawake na walemavu. Kuna asilimia zile 10 za mapato ya ndani ya halmashauri zote zimekuwa zinatengwa kwa ajili ya kusaidia vijana, walemavu na wanawake.
Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali. Lakini kupitia fursa hii ya urembo mwaka huu, na sisi kama waandaji wa Miss Ilala tutaweza kuwaelimisha hao wasichana wetu kwanza kujua faida za ile mapato ya ndani ya 10% ili na wao kama hawajanufaika tuweze kuona jinsi gani tunaweza tukawasaidia wanufaike na hiyo mikopo ambayo haina riba. Kwa hiyo serikali inatusaidia. Kwa hiyo na sisi kama wadau tutasaidia kutoa elimu, lakini na wao watajua ni jinsi gani ambavyo watashiriki na kuanzisha makundi ambayo wanaweza kufaidika na mikopo hii. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, kwa kweli sisi tuna changamoto kubwa na tunawaomba sana nyinyi mtusaidie, kwa sababu habari zinapotoka kwa kuwafikia watu wengi, naamini zinatusaidia na sisi. Sasa leo ndo tunazindua shindano letu, na kwa kweli tunashukuru sana wadhamini ambao mpaka sasa hivi tunao kama wadhamini wawili, hasa Onomo Hotel kwa kuweza kutupa nafasi kwanza ya kuzindulia shindano letu hapa, lakini tutawazidi kuongea nao ili waweze kutudhamini huko tunapokwenda. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, mashindano yetu ya Miss Ilala yanafuata sheria, kanuni na taratibu za mashindano ya Miss Tanzania, ambao mashindano ya Miss Tanzania maana yake nayo yanafuata zile taratibu za mashindano ya Miss World. Kwa hiyo ni mashindano ambayo kwa kweli kama msichana ambayo una vigezo, si mashindano ya kuyaacha, kwa sababu kuna dira ya mashindano haya ya Miss Ilala. Kwanza kutengeneza jamii ambapo urembo una makusudio ya kutoa fursa kwa kuwaandaa hao wasichana ili waweze kutimiza ndoto zao. Lakini kuna dhamira vile vile ya kuinua vipaji vyao, kuwafundisha kujitambua, kuwa mabalozi thabiti kwa ajili ya nchi yao. Tumeona warembo wengi wameweza kuitangaza Tanzania, lakini wengi wamepitia kwenye mashindano haya. Lakini mimi nawaahidi kama sisi waandaaji wa Miss Ilala tutaweza kuwasaidia ili waweze kutimiza ndoto zao. Lakini nini madhumuni ya shindano hili la Miss Ilala? Kwanza kuinua vipaji hasa vya hawa wasichana wetu, lakini kuitangaza nchi yetu kimataifa kupitia platform hii. Lakini vile vile warembo kupitia nafasi hii wanaweza kupata ajira kwa kuonekana. Mnafahamu kuna makampuni mengi ya modeling, kuna makampuni mengi kwa ajili ya kupata matangazo yao wanatumiaga wasichana kama ushers. Kwa hiyo wanaweza kutumia nafasi hii wakaonekana. Lakini vile vile kutumia nafasi hii wanaweza kujiendeleza kielimu, kwa sababu unaweza kuonekana lakini watu wakajitokeza. Hata mashindano yaliyopita kulikuwa na zawadi ambazo washindi walipelekwa kwenye vyuo kwa ajili ya kujiendeleza. Lakini vile vile kutoa burudani kwenye jamii yetu. Mnafahamu wengi wa wananchi wetu wengine wanapenda haya mashindano, kwa hiyo vile vile anatoa burudani. Lakini kuna sifa za washiriki. Mnafahamu kuna sifa za kushiriki na sifa za ushindi. Sasa sifa za kushiriki, kwanza msichana awe na umri kati ya miaka 18 mpaka 24, lakini awe raia wa Tanzania. Vile vile awe na ufahamu wa kutosha. Wanasema ufahamu sio akili. Unaweza kuwa na akili lakini usiwe na ufahamu. Kwa hiyo kuna vitu tofauti. Kwa hiyo awe na ufahamu wa kutosha, lakini awe na uwezo wa kujielezea. Vile vile asiwe na mtoto wala hajaolewa. Vile vile asiwe mwanafunzi wa shule ya msingi wala sekondari, kwa sababu mnafahamu serikali yetu inahimiza watoto kwanza wapate elimu, na ndio maana na sisi kupitia zile sheria na kanuni na taratibu zetu tunahimiza washiriki wasiwe wanasoma shule ya sekondari au shule ya msingi, sababu bado wanakuwa wana mwendelezo kwa ajili ya kusoma. Lakini awe na nidhamu, Hatuwezi kuchukua mshiriki ambaye hana nidhamu, lakini hata akiwa kwenye kambi yetu kama hana nidhamu, maanake tunaweza tukamuondoa wakati wowote. Lakini vile vile awe na elimu ya kuanzia kidato cha 4 na kuendelea. Kuanzia kidato cha 4 maanake awe amemaliza kidato cha 4, akimaliza kuendelea anaweza akashiriki. Lakini asiwe amewahi kushiriki mashindano ya Miss Tanzania kwa wakati ule. Yaani kama sisi tunaandaa sasa hivi Miss Ilala. Sasa au labda kuna mashindano mengine ya Miss Morogoro, yani ameshindwa kule kwa mwaka huu haje kushiriki huku, hiyo sisi haturuhusu. Sasa hizo ndio sifa za washiriki. Na nasema haya kwenye uzinduzi na nafikiri natumia nafasi hii kwa warembo ambao tuko nao, ambao tayari tulifanya audition tarehe 19 na leo tuko nao kama mnavyowaona, na wao sasa wanaelewa haya tunavyosema sifa za kushiriki. Kwa hiyo na wao natumia nafasi hii na wao waone uelewa wa sifa za kushiriki, kwa sababu kama unapokuwa kambini, tayari tumezindua unapokuwa kambini, alafu unakuwa ni mtovu wa nidhamu, kwa kweli tunaweza tukakuondoa. Lakini kuna sifa za ushindi. Nafikiri warembo mnasikia. Ili mshiriki aweze kushinda nafasi yoyote katika ngazi yoyote, lazima awe na sifa zifuatazo. Kwanza, awe na sura nzuri, yani beauty of face, lakini awe na umbo zuri, good figure, awe na haiba na mvuto, lakini awe na tabasamu nzuri, alafu awe na uwezo wa kujieleza, lakini vile vile awe na sifa ya kibalozi, ambassadorial quality. Na kwenye mashindano yetu kuna mavazi ambayo tunayatumia. Kuna vazi la jioni, yani evening dress, lakini kuna vazi la ubunifu, designed dress, lakini vile vile tuna vazi la ufukweni, yani beach wear. Sasa haya mavazi kipindi cha mashindano ndio tunayatumia. Nafikiri washiriki na nyinyi wadau mnafahamu hilo. Lakini kwenye swala la mavazi, kama mshiriki kwenye zile sheria zetu na kanuni akavaa nguo ambayo itakuwa na muonekano ambao hauendi na mandhari ile tunayoitegemea, yani kama inaonyesha utupu, kwa kweli tutakutoa jukwaani pale pale. Na mimi na uzoefu, tumeshafanya hivi kwenye baadhi ya mashindano. Mrembo anapita jukwaani akiwa na vazi ambalo litaonyesha utupu, kwa kweli tunapanda jukwaani na anaondolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii vile vile kuwaambia warembo, yani washiriki, kuhusiana na taratibu za mavazi kwenye ushiriki wa mashindano yetu. Ndugu zangu, wanakamati, warembo na waandishi wa habari, kwa kweli natumia nafasi hii kuwaomba warembo na kamati yangu tuweze kuwa na mshikamano. Kwa hali ya sasa hivi, mimi nafikiri lazima tushikamane ili tuweze kufanikiwa.